Naitwa Diana Beston Mbuba, ni meneja wa Mazingira ni Uhai Foundation. Taasisi yetu inadili na utunzaji na uhifadhi wa mazingira, na leo kama mnavyoona tulikuwa hapa Ifakara. Sisi ni wadhamini wa ligi ya Mazingira Super Cup, na tumeona kwamba ili tuweze kutunza mazingira katika wilaya yetu ya Kilombero, tumewahusisha vijana kwa kuwasupport au kuwawezesha katika mambo yao ya michezo, lakini tumeunganisha michezo pamoja na utunzaji wa mazingira kwa sababu tunajua michezo ni afya, lakini afya inaenda sambamba na utunzaji wa mazingira. Kwa hivi leo tumefungua rasmi ligi yetu ya Mazingira Super Cup ambayo pia na Mwembamba anashiriki kama mdhamini, na leo tumepanda miti isiyopungua miti 2000 katika bonde hili la Mto Lumemo. Kwa hivyo napenda kuwashukuru sana watu wa bonde, lakini pia napenda kumshukuru Mwembamba na mheshimiwa wangu mkurugenzi wangu Mr. Mapunda kwa kuweza kuwezesha siku ya leo tumeweza kufanikisha kupanda miti katika bonde hili la Mto Lumemo. Nasema acha mpira ucheze, na tunasema jitambue, badilika, acha mazoea, timiza wajibu. Sisi ni Mazingira ni Uhai Foundation.
Kwa hiyo sisi kama wanamichezo wa halmashauri ya mji wa Ifakara leo tuko hapa katika jukumu moja tu, kupanda miti kwa ajili ya kutunza mto huu Lumemo ambao kihistoria una historia kubwa, lakini pia kihistoria pia ndio yalikuwa makazi ya mtu mmoja mashuhuri sana anafahamika kama Kionjo. Habari yake ilipungua kuanzia mwaka 1958. Mambo hayo huwezi kupata kwingine kokote zaidi ya Mwembamba TV. Mambo vipi?
Tuwasapoti wenzetu ambao wanaendesha Mazingira Cup kwa ajili ya kupanda miti katika hili tuta la mto Kilombero ambalo litakuwa linazuia maji yatakayo yanatoka kwenye mto Kilombero kwenda kuleta mafuriko katika makazi ya wananchi. Siku hii ya leo tumepanda miti 1200 ili kulifanya eneo hili lisipate na mmomonyoko wakati maji yale yatakapokuwa yanatoka kwenye mto Kilombero. Pia ningependa niwapongeze wadhamini na waandaaji wa Mazingira Cup kwa ajili ya kuandaa hii shughuli ya kuja kupanda miti katika eneo hili. Itakuwa ni shughuli ambayo italeta tija hasa katika upande wa mazingira na itaongeza uhifadhi katika maeneo yetu. Miti tuliyopanda hapa ni miti mizuri ambayo ni rafiki ya maji kabisa. Miti hii ni aina ya mikongo, kuna mingine ni aina ya mikenge, ambayo hii miti ni rafiki ya maji, haina madhara yoyote kwenye maji.
Kwa kauli moja, mashirika yote yasiyo ya serikali ndani ya wilaya ya Kilombero tunaunga mkono na kusapoti juhudi na shughuli zinazofanywa na shirika la Mazingira ni Uhai Foundation, lakini pia tunaunga mkono juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Abel Mapunda katika kusapoti shughuli za michezo na shughuli za mazingira katika wilaya yetu ya Kilombero.
Tupo hapa kwa ajili ya kuunga mkono mambo haya mazuri ambayo yanafanyika hapa Mazingira Super Cup. Tuko pamoja nao kusapoti vijana, lakini pia na mazingira. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wote tujitokeze, tuendelee kushirikiana kuboresha mazingira na ili tushiriki katika masuala kama haya. Kama benki ya CRDB tupo kwa ajili ya kuhudumia wananchi na kushiriki kwenye shughuli za kijamii kama hivi.
Na mimi nimekuja kuungana na waandaaji wa mashindano haya ambayo yanajulikana kama Mwembamba TV, lakini yamedhaminiwa na wadhamini mbalimbali akiwemo ndugu yetu Mapunda. Kwa sasa yanajulikana kama Mazingira Super Cup Ifakara 2024. Niwahakikishie tu watu wa Ifakara, mmepata fursa ya kutosha ya kucheza mpira. Tunacheza mpira katika maeneo yote ya Kilombero, na ndio maana kauli mbiu yetu inasema acha mpira uchezwe Kilombero.